Habari ya asubuhi, karibu sana hii leo, siku nzuri kabisa ya Jumatatu. Ni wasaa mzuri wa kuweza kufahamu habari kwenye magazeti yetu Daily News pamoja na HabariLeo. Nitakusomea udondozi kwenye ukurasa wa mbele, vichwa vya habari ambavyo hii leo vimeandikwa katika magazeti haya mawili, na mimi naitwa Brown. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele. Habari kubwa hii leo ni ya msiba mkubwa imeandikwa kwenye ukurasa wa mbele ambapo 20 wafa wakigombea kukanyaga mafuta ya upako. Rais Magufuli atuma salamu za rambirambi, majeruhi wazungumza, waliokufa watajwa. Katika ukurasa wa mbele, hiyo ndio habari kubwa hii leo ya msiba huo ambao umetokea huko. Lakini pia habari nyingine, serikali yaokoa bilioni 390 miradi ya kifisadi. Ipo humu, utaweza kufahamu katika ukurasa wa 8, imeandikwa kwa kina kabisa. Madaraja mengine mawili ya juu yaja da, katika ukurasa wa 3 utasoma kwa kina kabisa kwenye gazeti hili hili la HabariLeo, gwiji la habari Tanzania. Na hii leo ukipata nakala ya gazeti la HabariLeo, habari katika picha kuna picha kadhaa hapa ambayo inamuonesha kiongozi wa kanisa la Inuka Uangaze Mtume Boniface Mwamposa. Lakini pia ipo inamuonyesha mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira akizungumza na mmoja wa majeruhi aliyelazwa katika hospitali ya mkoa Mawenzi mjini Moshi. Na nyingine pia utamuona RPC wa Kilimanjaro Salum Hamduni akizungumza na Anna Mghwira nje ya hospitali ya mkoa hapo Mawenzi. Muonekano wake katika ukurasa wa mbele HabariLeo kwa siku ya leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma kwa kina kabisa taarifa za gazeti hili. Kwenye ukurasa wa michezo, habari kubwa, Yanga yaja kimya kimya, ndo habari ya michezo hiyo kubwa leo. Lakini pia Sven afurahia mabadiliko na Shime asema ushindi umeongeza kujiamini, ni katika ukurasa wa michezo huo. Samatta asema nitazoea mazingira haraka, katika ukurasa wa 23 utaweza kusoma undani wa taarifa hiyo hii leo ambayo imeandikwa na gazeti hili la HabariLeo. Muonekano wake katika ukurasa wa michezo HabariLeo kwa siku ya leo linaonekana hivi. Ukipata nakala yako utaweza kusoma undani wa taarifa hizo. Kwenye upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa leo ni ile ya imeandikwa kuhusiana na msiba ambapo wasema inasikitisha waumini waliofariki, rais aomboleza. Ni katika ukurasa wa mbele gazeti hili la Daily News. Lakini pia asema serikali kuweka taratibu kwa wachungaji. Ipo hiyo pia, na taratibu zipi hizo? Ipo katika ukurasa wa mbele, utaweza kusoma kwa kina kabisa. Lakini pia maendeleo ya nishati yazidi uhitaji, ipo katika ukurasa wa mbele taarifa hiyo. Lakini pia tunajivunia mafuta ya kutosha ya akiba, amezungumza hayo waziri, maneno yake basi utaweza kufahamu. Lakini pia JPM kuwaapisha aliyowateua hivi karibuni. Basi hayo yote yameandikwa na gazeti hili leo la Daily News. Muonekano wake katika ukurasa wa mbele Daily News leo linaonekana hivi. Hakikisha unapata nakala yako ili uweze kusoma undani wa taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa na gazeti hili. Kwenye upande wa michezo, habari kubwa, Yanga yamaliza upinzani na Mtibwa, ipo kwenye ukurasa wa michezo. Lakini pia kocha Namungo asifu wachezaji wake, na timu ya wanawake chini ya miaka 20 yajipanga kuvaana na Senegal kwenye FIFA, ni katika ukurasa wa michezo hii leo. Lakini Sven naye afurahishwa na kiwango cha wachezaji hapo Simba, ni katika ukurasa wa michezo hapo hapo gazeti hili la Daily News. Muonekano wake katika ukurasa wa michezo Daily News hii leo linaonekana hivi. Pata nakala yako uweze kusoma undani wa taarifa mbalimbali ambazo zimesheheni katika magazeti haya mawili Daily News pamoja na HabariLeo. Nimehitimisha hivyo kukusomea kurasa za michezo, lakini pia nimesoma katika kurasa za mbele vichwa vya habari. Lakini ndani ya magazeti haya kuna makala mbalimbali, lakini pia kuna habari za uchumi nazo pia zinakuwepo, picha ambazo zimepigwa na wapiga picha makini na mahiri kabisa. Utaweza kupata matangazo mbalimbali ya ajira pamoja na zabuni pia yanatangazwa kwenye magazeti haya. Asante sana. Mimi ni Brown Jonas, uwe na siku njema.